Okay. So nikiongelea something like that, nikiongelea psychological benefit, unavyokuwa positive, unavyokuwa na positive thinking, cha kwanza inaenda kuimpact directly psychology yako, yani saikolojia yako inatofautishwa, inakuwa tofauti kabisa, inaenda kuimpact in a positive way. So positive people have more energy siku zote. Ni mtu ambaye wengi unakuta wana energy kubwa, lakini pia they are more self confident and hopeful. Mtu ambaye yuko positive siku zote ana confidence, anajiamini masaa yote, kwa anakuwa hana uoga uoga wa kishamba, anakuwa yani sio muoga muoga, haogopi vitu obvious. Kwa nini? Kwa sababu tayari akili yake iko very positive na akili yake anawaza vitu ambavyo ni vikubwa na anakuwa na hope. Unajua mtu ambaye yuko positive ni mtu ambaye ana hope. Hope maana yake kwamba una matumaini na kitu ambacho kinakuja kufata, kwamba is something good na vitu kama hivyo, okay? So ndo maana itaenda kuondoa na kuenda kuifanya saikolojia yako ikaanza kuwa vizuri. Because of this, they tend to set higher levels, I mean higher goals and expend more effort. Wanachukua effort kubwa sana kwenda kupambana kuyafikia malengo yao. So siku zote mtu ambaye yuko positive lazima utamuona anakuwa ana set malengo makubwa, na ndio maana mtu ambaye yupo negative hawezi kuset mimi mwezi huu nataka niwe supervisor, hawezi kuset mimi mwezi huu nataka nifike 5cc. Huyo ni negative thinking person. A negative thinking person, kwa sababu hajawahi kufikaga 5cc maisha yake yote, atasema mimi siwezi kuwa 5cc. Tayari amewaza in a negative way kuliko in a positive way. So hiyo tayari it's a challenge. Kwa hiyo you make sure think positive, utajikuta hata malengo unayoyaset utaset malengo makubwa. Yule mtu ambaye yuko positive all the time, malengo yake ukiyachunguza lazima yatakuwa yako very very high. Atakwambia mimi na uwezo wa kupiga hii level. Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kufika level fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini kwamba ninaweza nikafika hiyo level. Hiyo ni positive thinking, inaenda kuharibu psychology yake, ile mindset yake na vitu kama hivyo. Lakini pia mtu ambaye yuko positive siku zote, they are also more resilience, okay? Resilient maana yake ni mtu ambaye ana uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazokuja katika uso wake. A person who is resilient is a person who is able kuweza kubounce back na kupersevere katika zile setbacks ambazo zitakutana nao. Okay? Yule setback, yani akikutana na changamoto, huyu mtu ambaye always positive ana uwezo wa kukabiliana na changamoto. Ndio maana sometimes, kwa nini mtu ana quit biashara? Mtu ana quit biashara kwa sababu they are always negative. Watu ambao wanamzunguka wanamwambia hutaweza, utafika, na yeye anaamini that negative perception. Kwa hiyo it is very important kuhakikisha unapambana kuwa very positive, kwa sababu itakusaidia kwenye kuwa ngangari, okay? Kuweza kuwa resilient katika zile changamoto ambazo zinakuja, ili uweze kubounce back na kuweza kurudi kwenye miguu yako ukaenda kumove forward. So saikolojia yako itaanza kubadilika the moment you choose to be a positive thinking person. And this is very important. Ukiwa positive thinking person, lazima kuna vitu vitaanza kubadilika, na the moment your psychology inaanza kuchange, itaanza kwenda kuchange kwenye upande wa mentality yako. Na ndio maana tunapata mtu ambaye ni positive thinking person ni mtu ambaye tayari anaanza kupata zile mental benefits. Ninavyoongelea mental benefits, naongelea sasa kwenye upande wa ubongo wetu, okay? Wanasema hii inaenda kuaffect your brain in a positive way. Wanasema happy brains are smart brains. Guys, you should always be happy, kwa sababu the more you are happy, the more your brain is going to be the more your brain is going to be smart. Mimi kama umeshawahi kunikuta nimekasirika, rarely. Yani kama umeshawahi kunikuta nimekasirika, sijui, I don't know lini utakuja utaniudhi, utanikuta nimekasirika. Why is that? Kwa sababu I know sitaki kuweka negativity inside my body, sitaki kuweka negativity inside my brain. Why? Because I want my brain to be smart. I want to think critically. I want to think positive. I want to think ahead and create creative katika mambo yangu yote. So nikiwa negative katika situation yoyote, that means naipa brain yangu ile sadness, naifanya brain yangu isiwe happy kwa sababu I'm always negative. Naogopa hichi, unawaza hichi, unawaza hichi in a negative way, itafanya my brain iweze kuwa sad. In the end of the day utajikuta you are not making the right decisions. Okay, so always make sure if you want kuwa na happy brain, au happy mental health, you make sure kwamba unakuwa una think positive all the time, okay? So ukiangalia mtu ambaye anafikiria negative siku zote, akili yake ina narrow down kwenye kufocus kwenye namna gani ya kurespond kwenye ile threat ambayo amekutana nayo, which is very bad. Lakini positivity, mtu ambaye anawaza positive, kinyume, anaenda kinyume chake. That means yeye akili yake inafunguka zaidi, ina broaden zaidi na kuwaza different ideas ambazo they are so creative, different ideas ambazo zitamsaidia kuweza kufanya mambo ambayo ni mazuri zaidi. Lakini yule mtu ambaye anawaza something negative, always, most of the times atajikuta yeye hapa anawaza vitu ambavyo ni vibaya vibaya, lakini pia anawaza jinsi gani nitarespond na ile threat ambayo nimekutana nayo. Especially cheki mteja ambaye amekwambia hizo bidhaa zenu feki, au let's say prospect au ndugu yako yoyote anajua umejoin biashara, hapo anakukatisha tamaa, anakupiga mishale, anakuambia wewe hautaweza, wewe hautafanyaje. Kwa hiyo akili yako itawaza kila siku, akili yako, kwa sababu wewe you are a negative thinking person, akili yako itajikuta kila siku inawaza namna gani nitamjibu huyu mtu, namjibu vipi huyu mtu, nafanyaje, na respond vipi kwenye hii threat. Huyu ameniambia mimi ni negative, huyu ataniambia, ataniona niko hivi, kwa hiyo mimi siattend tena, siattend tena hizi meeting, au siposti tena kwenye status zangu kwa sababu marafiki zangu watanisema. That is a positive thinking, guys. Mimi siposti tena, sijui mimi sifanyi tena, siwaambii watu, si invite watu tena. Kwa nini au invite? Kwa sababu watu wanasema hii biashara sio nzuri. Kwa nini au invite? Kwa nini attend meeting? Kwa sababu marafiki zangu wanasema naenda sijui kwenye vikao vya nini na nini. That is a negative thinking mindset, guys. We should stop it. And that's why tukiendelea kuwaza hivyo tutajikuta tuna narrow our focus katika sehemu ambayo sio sahihi. Lakini when you're broad, when you're thinking positive, siku zote akili yako itakuwa inawaza ideas ambazo ni ya maana, na hii itakusaidia so many times kupata multiple solutions katika changamoto ambayo unakutana nayo. Ukikutana na challenge ya aina yoyote, kwa sababu you're always thinking positive, utatafuta a way, utatafuta tu a way ya kuweza kutafuta a solution to hiyo changamoto yoyote. Mteja amekwambia sijui bana, mimi siwezi kutumia pesa kwa sababu sikujui uko mbali. Guess what? Mtu ambaye ni negative thinking, unajua cha kwanza atakachokifanya atafanya nini? Atarespond in a negative way. Cha kwanza atamwambia sasa bro, kama huwezi kunitumia hela sasa unategemea nini? Mimi mwenyewe siwezi kutumia products. Kwa nini? Yani hivyo kama hutaki kuniamini basi tu. Au sijui, yani atajikuta ana focus kwenye kutafuta respond ya kumjibu huyu mtu, which haitakuwa tena kujibu, kurespond to a threat. Okay? But guess what? A positive thinking person atafanyaje? Situation kama hiyo, unajua atakachokifanya? Atamwambia mteja, anakuambia ni kweli kabisa na uhakika, na mimi nafahamu ni ngumu sana kuwaamini watu ambao ni ngumu sana kumtumia mtu kitu ambacho hujafahamiana naye. Okay? So kuna solution ambayo mimi naweza nikakusaidia. Cha kwanza, kuna njia kama tatu. Njia ya kwanza, unaweza nikakupa namba ya akaunti ya kampuni au ya namba ya simu ya kampuni, ukatuma moja kwa moja kwenye namba ya kampuni. Wewe utakachofanya ukanitumia mimi hiyo confirmation message. Ya pili, unaweza uka deposit kwenye benki account yetu ya kampuni kabisa, na iko legit. Unaweza ukaenda kwenye account yoyote, kwenye benki yoyote, ukaulizia kwenye benki ambayo tuna benki nazo, ukaulizia wakakwambia hii account iko legit, ukatuma hapo. Mwingine utaweza ukamjibu ukamwambia basi kama hamna shida, kama ni hivyo basi mimi nina mtu ninamfahamu yuko labda Mbeya, nitamtumia mimi hizi bidhaa Mbeya, alafu huyo mtu atazichukua, atakupigia wewe simu, mtakutana face to face, utampa pesa, atakupa bidhaa. Okay? Au mwingine atakwambia basi kama ni hivyo, kama wewe uko hauniamini, basi mtumie mtu wako pesa wa Dar es Salaam, alafu huyu mtu wa Dar es Salaam mimi nitakutana naye, nitampatia hii package. Nikishampatia hii package, yeye atakutumia wewe hiyo package. Akikutumia hiyo package na atanipatia mimi pesa and all that. Kwa tunakuwa umesolve. That is a positive thinking person. A positive thinking mind lazima itawaza multiple solutions to a certain problem.
So wewe kama leo una think positive, utajikuta tu mambo yako, usije ukawa unawazawaza vitu ambavyo ni negative. Why? Kwa sababu itakucost in another area, okay? Lakini pia when you're thinking positive itakusaidia sana to make better decisions, okay? Ku make decisions ambazo kweli zinaanza kuaffect au kuaffect biashara yako in a positive way au kuaffect situation au decision ambayo umeifanya in a positive way. It is also ni nzuri kwa sababu ita lead to creativity. Guys, a positive mind siku zote iko creative. Lazima unakuwa very creative. And this is very important as sisi tunafanya biashara, we should always stay positive kwa sababu our mind has to be creative. Sisi ni wafanya biashara, entrepreneurs are creative people. So it is important to make sure that we are creative na tunafanya juu chini kuweza ku at least kujua vitu gani ambavyo tunavifanyia kazi, okay? So that is kwenye benefit ya our mental mind, our mental, hiyo ni kwenye benefit ya mental benefit, okay? Now when you keep on being positive, ukiwa na hiyo positive mindset itaenda kuaffect pia na kukupa zile benefits ambazo tunaziita ni social benefits. Hizi social benefits ni zipi? Social benefits namaanisha ni wale watu ambao wanakuzunguka wewe hapo. Unajua siku zote hamna mtu anataka kukaa karibu na a negative person. Everybody want to be around positive people. So utaanza kupata zile social benefits kwa sababu you are a positive mind person, okay? So people feel more connected to others when they experience positive emotions. Kwa nini mtu anasema huyu ni mtu wa watu? Kwa sababu they are always positive. Okay? Wewe ili kwa sababu biashara yetu ni biashara ya watu, hautaki watu wakukimbie, unataka watu wakufate, unataka watu wawe na wewe every single day. So make sure you are always positive, kwa sababu ukiwa positive uta attract more people close to you. Sawa guys? Uta attract more people close to you. Nataka nijue nani wako macho jamani. Kama uko macho mpaka sasa hivi na unanisikiliza, mimi naomba uandike kwenye chat hapo positive. Okay? Nenda kwenye chat andika positive. Positive, nione hizo messages zinakuja ili nijue jamani kuna watu wamelala au ni watu wamejoin tu alafu nakaa napiga kipindi peke yangu hapa, okay? Yes, I see a lot of positive are coming, positive are coming in, positive are coming in. Congrats, congrats everybody. Congrats. Okay, this is good, this is good, this is good. Safi sana, I'm happy that tuko pamoja. Okay, now positive people nimewambia wana attract watu kwa sababu ukiwa positive una give out zile positive emotions, okay? Uki give out positive emotions, cha kwanza ita lead, itakupelekea uweze kupata zile high quality relationship katika area yako ya kazi. Maana yake nini? Utakuwa na ile high quality relationship katika area yako ya kazi. Watu ambao unafanya nao kazi utakuwa una mahusiano nayo mazuri. Hautakuwa unagombana gombana na watu ovyo, hautakuwa unaongea na watu vibaya kwa sababu you are always positive. Mtu akifanya kitu kibaya, instead ya kulalamika, you'll find a calm positive way ya kuweza kuresolve ile situation. Kuna mtu kama pale ofisini umeme unaweza ukakatika, mtu akalalamika, ah, jamani sasa kiongozi hamna umeme, hamna nini na nini. No, a positive mind person atampigia simu kiongozi, anamwambia kiongozi, what can we do ili tuweze kupata umeme? Kiongozi, hapa sasa hivi hamna umeme, labda na meeting, I think nitaenda kuifanyia floor namba 12. Yaani huyu mtu hajalalamika, but amesema ngoja niende floor namba 12, ametafuta a solution to whatever ambacho anakifanyaje, anakifanyia kazi. So high quality relationship at work katika kazi zako, hiyo itakusaidia, which ita relate katika physical growth, I mean personal growth. Wewe personally uta grow as a person. Jamani, a positive thinking person ni mtu lazima ambayo personality yake pia ina grow in a very good way, lakini pia creativity yako itakuwa, motivation yako itazidi kuwa kubwa, lakini pia productivity yako itakuwa kubwa zaidi. Why? Kwa sababu you are positive. So a positive thinking mindset ni muhimu sana for everybody, especially sisi entrepreneurs ambao tunafanya biashara. So close relationship are a source of emotional support. Guys, nikisema close relationship namaanisha ukiwa na ukaribu na mtu yoyote, rafiki yako yoyote, ni nzuri kwa sababu ni emotional support. Sometimes una go through a lot. Kama wewe ni mtu ambaye ni negative always, watu watakukimbia.
But if you're positive, maanake kila mtu atakupigia simu, atakwambia, "Ese, mbona sikuoni siku hizi? What is happening? Uko poa?" Yes, people will care for you kwa sababu you're always positive around them. Lakini when you're always negative, mtu akikupigia, I say nimpigie yule jamaa simu, ataanza hapo kukwambia, kwanza cha kwanza ataanza kulalamikia, "Mimi simpigii simu." Tushapataga watu, eh? Unawaza kwa nini mpigie, yaani unamkumbuka mtu lakini unawaza sijampigia huyu mtu simu, kwa nini nimpigie, lakini nikimpigia huyu ataanza kulalamikia, ngoja nisimpigie. Those kind of close relationship tunazikosa kwa sababu we are always negative. Let's think positive kwa sababu itatusaidia kwenye kugrow our mind, kwenye kugrow our relationship with other people around us, okay? Lakini pia kingine ambacho it's very important is that hizi close relationships zina provide, wanasema, resources necessary for task accomplishment. Imagine ukiwa na close relationship na mtu, ukiwa always positive, manake utakuwa around watu ambao wanafanya kazi vizuri na itakusaidia kuweza kusaidiana katika task tofauti tofauti. Let's say umeshindwa kufanya one to one, kiongozi yoyote hayupo around you, unaweza ukamuomba mtu mwingine yoyote akakusaidia one to one, a friend ambao umetengeneza naye mahusiano vizuri, lakini only if ulianza kuwa positive from the beginning. But if you're negative, that means itakuwa ngumu sana kuweza kuaccomplish hicho kitu. Lakini pia more people in high quality relationship wana exchange information za muhimu sana. More information, unapata more information from other people. A better and coordinating their effort, a better in coordinating their effort and have less conflicts. Guys, huu ni ukweli mtupu kabisa. Ukiwa positive itakusaidia, ukiwa always positive minded person itakusaidia kutengeneza marafiki, watu watapenda kuwa around you. Watu wakipenda kuwa around you, maana yake unapata zile close relationship. Ukipata close relationship zitakusaidia kwenye emotional support, zitakusaidia kwenye kuaccomplish task tofauti tofauti, kwa sababu hawa watu watakuwa wanakusaidia. Lakini pia itakusaidia kupata informations. Ukiwa close na watu watakupa informations, haujui kitu fulani, mtu fulani atakuelezea jinsi kinavyotakiwa kuwa, utapata information. Lakini pia sometimes inakusaidia kuweza kuondokana na zile conflict. Mtu ambaye ni negative lazima tu atagombana na mtu siku moja. Kwa hiyo always make sure you are perfectly always make sure kwamba unakuwa na that positive mindset, kwa sababu itakusaidia kwenye kuleta ile good relationship with other people, okay? Sasa nataka tuende kwenye part ya mwisho ambayo ni inasema ni health benefit. Now health benefits maana yake nini? Health benefits ni ile upande wa kiafya. Mimi nataka uende kwenye chat chini pale, andika health benefit. Andika health benefit in the chat below ili nijue bado niko na hawa watu au bado niko mwenyewe, okay? Maana sio rahisi kuamka saa 11 na kupiga kazi. Sasa najua tupo wengi, tupo wengi, safi sana. Keep them coming, keep them coming. Yes, bado tuko pamoja. Safi, that is very good and encouraging. Okay. Now health benefit kwa a positive minded person inamsaidiaje? Cha kwanza, a positive au tunasema these positive people are physically healthier. Yani hiyo ni by default. Mtu ambaye siku zote yuko positive, physically yuko health. Kwa sababu gani? Ukiwa positive inakusaidia kupunguza ile blood pressure, guys. Ukiwa na anxiety, ma anxiety makubwa makubwa hayo, unapata ugonjwa wa moyo. Nini maana ya stress? Ukiona mtu stress, ukisikia mtu na stress, na stress, maana yake this person ame think, ana overthink, na aki overthink ana think things ambavyo viko negative, na ndo maana anashindwa kupata hizo anashindwa kuwa physically healthier, okay? So itamsaidia kuweza ku lower blood pressure, itakusaidia kuweza ku lower your heart rate, moyo wako unakuwa ukimbii. Ushaonaga yule mtu ana panic, yani akipanic moyo unadunda very fast. Inakusaidia kuweza ku lower your level of stress related to hormone. Stress zina lower zile stress related hormones, eh? Zile hormones ambazo zinakuletea stress ni mbaya. Sisi wanaume hizo stress related hormones zinatupunguzia nguvu za kiume, guys. Imagine. Kwa hiyo tayari ukiwa positive tayari na kuongezea nguvu za kiume. That's another way of promoting this way, au sio? Ukiwa positive inakusaidia kuondoa zile stress related hormones. Stress related hormones ni hormones ambazo pia zinapelekea wanaume wanakosa nguvu za kiume, na ndio maana Multimaca inasaidia kwenda kuondoa msongo wa mawazo. Multimaca inasaidia kuondoa msongo wa mawazo. So Keep yourself positive kuepukana na hizi changamoto zote. Na pia when you're positive, your mind is positive, your body will be healthier. Itakusaidia kuongeza immune system yako, stronger immune system. A positive mind anakuwa na confidence, mwili wake unakuwa uko confident, ana haogopi. Na ndio maana wale mashujaa, mashupavu tunawaita, ni watu ambao they are always stronger. Yani hata akipigwa, ushamuonaga kwenye movie, nao najua hii ni movie lakini ni perception ambazo zipo kwenye movie. Unaona yule actor anapigwa risasi ya kwanza, lakini kama bado anaamini huyu mtu naenda nitamaliza, bado unajikuta anaendelea kutembea, anapambana. Anapigwa risasi ya pili sehemu fulani, bado anaendelea kutembea, yani anapambana, anaenda. Manake tayari immune system yake iko strong, akili yake inamwambia you can definitely do it, na hiyo ni kwa sababu ya the power ya positivity, positive thinking. Okay, so positivity inakusaidia pia ku reduce the probability of heart failure. Guys, stroke, madiabetes haya sometimes can be brought by negativity. Ushaonaga mtu anasema nimepata pressure, au labda ananipa ugonjwa wa moyo. Kwa nini mtu anakupa ugonjwa wa moyo? Mtu amezimia kwa sababu ya mawazo. All that ni kwa sababu ya negative thinking ambazo zinakuwa zinatawala akili yake. People who experience more positive emotions siku zote wanapata usingizi mzuri. Ushamuonaga mtu anakwambia sasa nimekosa usingizi kabisa. Kwa nini? Unawaza nini? Da bro, yani nina stress, siwezi hata kulala. Kwa nini? Kwa sababu they are always thinking negative. They are thinking vitu ambavyo maybe they are not right. Kwa hiyo think positive itakusaidia kuweza kugrow your mind, utapata usingizi mzuri and a less anxious, anxiety, utapata zile anxiety kila kwa mara kwa mara, lakini pia itakusaidia kuimprove your productivity. Okay? So ukiwa positive itakusaidia kwenye hivi vitu vikubwa vinne. Kitu cha kwanza ni psychological, utapata psychological benefit, utapata health mental benefit, utapata social benefits, lakini pia utapata health benefits. Now, ni vitu gani ambavyo tunashauriwa tuvifanye ili tuweze kupractice positive thinking? Now, nimekuambia kuwa positive, nimekuonyesha ma advantage ya kuwa positive. Sasa ufanyaje ili uthink positive? Ufanyaje ili uweze kuhakikisha you're always thinking positive? Cha kwanza, anza kidogo kidogo. Now this is Brian from Brian Tracy. Hii sijaitoa kichwani kwangu guys. Brian Tracy ni one of the author, one of the top leader huko duniani na ameandika vitabu vingi vingi sana vya muhimu na he's an amazing amazing coach and mentor. Brian Tracy amesema kwamba how to practice positive thinking. Cha kwanza, be true to yourself. Always be true to yourself. Kuwa mkweli na nafsi yako, okay? Kama kitu ukiwezi, jiambie tu okay, hichi hapa nitakijaribu. Nikishindwa, utakiwi kujiumiza moyo wako kwamba yani mimi I can't do this, mimi sipo hivi, mimi si, I'm not smart. No, be true to yourself. Okay? Seek good in the world. Guys, kuna mtu akiangalia chochote anaangalia the negative part ya hicho kitu badala ya the positive part ya hicho kitu. Okay? So chochote unachokiangalia cha kwanza, angalia the positive part ya hicho kitu. Okay? So kama ile glass, kuna mtu ameangalia ile glass akaona this glass is half empty. Amewaza the negative part ya hicho kitu. But this glass is half full, meaning kwamba this person ana expectation of kuendelea kuongezewa. Okay? So seek positive things katika chochote. Seek good things katika kila kitu. Kama mtu ni mbaya, amekukwaza, ndio umeumia, but think of mazuri yake ambayo ameyatenda. Okay? Be clear about your goals and pursue them with passion. Kama unataka kuwa na positive thinking, tambua nini ambacho unakihitaji, kifanyie kazi. Practice positivity affirmation. Baada ya hii tutafanya affirmation zetu 10 za positivity. Today leo tutafanya ni za positivity tu, okay? Alafu kingine, add positivity to your everyday life. Kila siku think positive, usiwe a negative person every single time, okay? Lakini pia start the day by deciding to be happy and have a positive outlook. Okay? So make sure siku zote ukiamka asubuhi, decide to be happy, decide to smile. Sometimes kuna something kimeendelea kwenye group, nenda comment pale, keep yourself active, itakusaidia sana kwenye kufikiria things that are positive, okay? So that is also very important. Reflect on what you are grateful at. Guys, you're grateful for. Siku zote waza vile vitu ambavyo you're grateful for. Kama you are grateful for a beautiful day, Be grateful for that. Kama you are grateful for kitu fulani, kuna kitu kizuri kimekutokea, anza kufocus kwenye hicho kitu kizuri, kwa sababu kitakusaidia uweze kufikiria positive. Kuna vitu vibaya na vizuri vinatokea kwenye maisha, lakini kile kibaya kikikutokea ukifocus nacho, guys, utajikuta siku yako inakuwa mbaya every single time. Okay? Yes. Now, tukianza kidogo kidogo kuzipractice hizi, you go kwenye kitu cha muhimu sana ambacho mimi nataka tuhakikishe kila mtu ana focus nacho. Association, guys. Association. Who are you associating yourself with? Kama you are always with somebody who is negative about your business, muame faster na utaambukizwa. Kama you are always with somebody who is negative about activities, anasema, "Ah, mwanangu wewe huwezi kwenda supervisor, wewe sijui huwezi kufanya 4CC, ah, wewe hujai hata recruit, una recruit lini?" Guys, that is not right. Muame huyo mtu, kaa mbali na mtu ambaye they are always negative. Kuna yule mtu kila anachokiongea anawazaga negative, anawazaga negative. Mimi nawazaga, kwa nini usiongee kizuri? Kwa nini usiwaze mazuri out of something? Okay? So let's find a way ya kuassociate na wale watu ambao they are very, very positive, na sisi tuondokane na zile association. So thank you guys for your time, and that was my service for today. Mimi kama waiter wenu leo, I believe your brain imeshiba vizuri. I believe your brain imepata the right things, the right food, kwa sababu hii itatusaidia sana kwenye kuweza kufanya our mind zikakaa vizuri.